Wa fulani we pamoja na wewe karibu kabisa, Mungu wangu. Tutaomba. Bwana wetu, tunakushukuru sana wakati huu Mungu wetu. Baba, tumeona kwamba Mungu wetu wewe ni Mungu wa neema nyingi Mungu wetu. Baba wetu, na tunenea kwa kutupenda Mungu wetu, na unataka Mungu wetu tukuamini kabisa Mungu wetu. Twakuomba Baba wetu tuondolee dhambi zote Mungu wetu, na utuoshe kwa damu yako Mungu wetu. Baba, twataka kufanana na wewe Mungu wetu, na twakuomba Mungu wetu tushike na mkono wako. Tufanyie kazi, ututuange Mungu wetu mpaka uone picha yako ndani yetu Mungu wetu. Baba wetu, ni asanti sana kwa vile unatunenea Mungu wetu na tuongeleza Baba wetu kaa watoto wako Mungu wetu, twakushukuru sana. Pia tuweka mchungaji wetu mikononi mwako Baba wetu, usidi kumbariki na kumuonekania Mungu wetu. Baba, twajiweka mikononi mwako ili wakati huu Mungu wetu endelee na kutunenea Mungu wetu, na Baba wetu twataka karibu na wewe. Twajiweka mikononi mwako Mungu wetu tukiomba kwa hayo machache katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningemuomba tukae, alafu nisome waraka moja niko nayo hapa. Inasema, God bless you church. I wanted to praise my Lord with a song. This is by Brother Mrefu.
Nataka kumshukuru Bwana.
Brother Mrefu tutampea nafasi, na ingine inasema, God bless you church.
Bwana awabariki.
Kindly remember me in your prayers as I
Kumbukeni katika
Shall have them.
Hiyo challenge yenye imepata, tuko na mkutano na kwa mahali hapa. Hajawahi kuwa haiko kwa mkutano. Eh? Kwa hivyo tufanye nini? Tumuombee, na tunaamini ya kwamba maombi inafanya kazi, si ndio? Eh? Sisi vile tuko ni sababu ya maombi. Na ndio sababu yote wakati wote tunaambiwa tuombeane mwingine kwa mwingine, si ndio? Eh? Jambo la tatu niseme tu, we have been taught and about declaration to yourself, because what you declare, it become to reality.
alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Ajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Page 20, we continue to say,
Katika mstari wa 20 nasema,
and in the morning as they passed by, they saw the fig tree passed. They saw the fig tree dried up from the root. And Peter calling to remembrance and said unto him, Master, behold, the fig tree which thou cursed is withered away. And Jesus answering and said unto them, Have faith in God. For verily I say unto you, whatsoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have them, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, whatsoever thing you desire when ye pray, believe that you receive them, and you shall have them.
amen. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakaye kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote ama yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
John 14,
Yohana 14.
Let us read page 1.
Yohana 14 tusome mstari wa kwanza.
Let not your heart be troubled.
Amen.
You believe in God, believe also in me. Hebrew 11.
Waebrania 11.
Chapter 1 to 6. Chapter 11, page 1 to 6.
Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elder received witness. Through faith we understand that the world are formed by the word of God, so that things which are seen are not made of things which do appear. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, them that diligently seek him.
Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kuwa kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
May the Lord, we want to take words from the book of Mark 11.
Tunataka kuchukua somo kutoka kitabu cha Marko 11.
Page 22, where it says, have faith in God.
Marko mstari wa 22 ambapo inasema iweni na imani na Mungu.
Have faith in God.
Iweni na imani na Mungu.
And then Jesus said to the disciple,
Alafu Yesu akawaambia wafuasi wake, alikuwa anawaambia,
he was telling them, let not your heart be troubled.
hebu msifadhaike mioyo.
You believe in God, believe also in me.
Mnamwamini Mungu, basi mniaminini na mimi.
That is to say,
Hiyo ni kusema
if you believe God,
ikiwa mnamwamini Mungu, kama utamwamini Mungu,
kama uta, God has already taken out doubt.
Mungu tayari amekuondolea shaka.
Amen.
Because he said, let not your heart be troubled.
Sababu anasema hebu msifadhaike mioyo,
Believe in God.
Amen.
mwaminini Mungu.
If you believe in God, believe also in me.
Na ikiwa mnamwamini Mungu, ikiwa unamwamini Mungu, basi nami niamini.
And that is not to say that they are two.
Hivyo si kumaanisha ya kwamba wao ni wawili.
No, he's one.
Hapana, yeye ni mmoja.
Amen.
Because me and my Father are one.
Kwa sababu mimi na Baba tu mmoja.
So, if you believe God,
Kwa hivyo Kwa hivyo ikiwa unamwamini Mungu
and you have faith in God,
na una imani na Mungu,
you that to say that you are not supposed to be have any trouble or be troubled by anything.
hiyo ni kumaanisha ya kwamba hutakiwi ufadhaishwe na chochote.
No, because you believe the one.
Kwa sababu unaliamini neno, unamwamini
Unamwamini yule, the one who have all power.
Unamwamini yule aliye na uweza wote.
Yeah, that if you believe him
Kwa hivyo ikiwa unamwamini
and you have faith in him,
na uwe na imani naye,
so you are not there to worry.
Kwa hivyo hauhitajiki kubabaika ama kusumbuka,
Because you believe the one who have everything.
kwa sababu unamwamini aliye na vyote.
Yeah, you believe him.
Unamwamini yeye.
And what he say,
Kile amesema,
it is there.
kile amenena kiko, sababu anasema
Because he say, heaven and earth will pass away,
mbingu na nchi zitapita,
but my word will never pass away.
lakini neno langu halitapita kamwe.
Even this world that we are living in,
Hata dunia hii tunapoishi,
we hear it is formed by the word of God.
tunasikia ya kwamba iliumbwa ama ilifanywa na neno la Mungu.
It was before, it was something that is unseen.
Hapo awali ilikuwa kitu ambacho hakionekani,
But by God speaking about this world,
lakini kwa Mungu kunena kuhusu ulimwengu huu ama dunia hii
which was not there,
ambayo haikuwako,
by speaking then it came to exist.
kwa kuinena ikawa.
Even now in this world that we are,
Na kwa hivyo hata ulimwengu huu tulipo ndani yake,
we are living in the word which was spoken.
Tunaishi ndani ya dunia iliyonenwa.
So God had right to judge unbeliever.
Kwa hivyo Mungu ana haki ya kumhukumu asiamini,
Because everything that we see, everything that we see, even where we sit right now,
kwa sababu kwa sababu vyote tunavyoona hata mahali tuketipo sasa,
we are sitting in the word of God.
Tunaketi juu ya neno la Mungu.
So I don't see that there is something can make you don't believe what God has already spoken.
Kwa hivyo sioni chochote ambacho kinaweza kukuzuia kuamini yote ambayo yamenenwa na Mungu, kwa sababu sasa
Because now you are staying in the word which God has already spoken.
Unaishi ndani ya neno ambalo Mungu amelinena.
Before he create, so you could not have somewhere to sit.
Kabla hajaumba,
You could not have somewhere to live.
Hungekuwa na mahali pa kuketi, hungekuwa na mahali pa kuishi.
Even you didn't know yourself.
Hata wewe hukujijua.
Even you, the way you are now,
Hata wewe sasa ulivyo,
according to the body you are.
Kulingana na mwili jinsi ulivyo.
That body you are, it is the material of the word of God.
Mwili huo ulio ndani yake ni kitu kinatokana na Mungu Na neno lake.
Na neno. Because the body that you are in,
Kwa sababu mwili ulio ndani yake
it is the material of the creation.
Ni kitu cha maumbile ya Mungu.
Yeah. Because when he say, "Let there be earth,"
Kwa sababu aliponena na kusema hebu na iwe dunia,
it exists.
Ikawa.
After it exists,
Baada ya dunia kuwa,
then he take part of that exist and made a man.
Alafu akachukua kitu kutoka hicho kilichokuwa kuwako sasa, akamuumba, akamtengeneza mwanadamu.
Yeah. That's why he say, "Thou art dust.
Ndipo anasema, Wewe ni mavumbi,
Out of dust you are taken.
Kutoka kwa mavumbi ulitolewa,
And again,
na tena
to the dust you will return."
Na tena mwishowe utarudi kwa mavumbi.
You see, everything that we have in this life,
Unaona vyote ambavyo tunavyo katika uhai huu,
we don't have things that belong to us.
Hatuna
We don't have anything we can claim.
Hatuna vitu ambavyo tunaweza kudai ni vyetu.
Then how can we not believe God with what he have said?
Basi kwa nini, ni nini kinaweza kutuzuia kumwamini Mungu?
If he say,
Ikiwa amesema
I am God, you are supposed to believe he is God.
mimi ni Mungu, Akisema hivyo kwamba yeye ni Mungu, unahitajika umwamini hivyo.
Yeah, that's where the Bible says, have faith in God.
Ndipo Biblia inasema kuwa na imani na Mungu.
You see, when he speak to that fig tree,
Naona alipounenea huo mtini,
he said, no man will eat you
aliwaambia ya kwamba hakuna mtu atakayekula kwako milele, toka sasa milele.
Forever. Forever. The same mouth that speak to that tree, the same mouth speak to that tree when that tree was not there.
Kinywa kile kilinenea mti huo na kuulaani ni kinywa kile kile ambacho kilikuwa kimeunena ukawa.
Amen. Amen.
That same power it have, that same power to create the tree, that same power it can move the tree.
Uweza huo huo ambao ulinena na kuumba mti ndio huo huo ambao unaweza pia kunena na kuulaani.
Amen.
That same mouth is the same say today to you,
Kinywa hicho hicho ndicho kinakunenea hata leo wewe,
let not your heart be troubled.
Ati hebu na mioyo yenu isifadhaike.
You believe God, believe in me.
Unamwamini Mungu, niamini na mimi.
Amen.
And anything you can ask or anything you desire,
Na chochote ambacho unaweza kuomba, na chochote ambacho unaweza kuwa na shauku na uamini,
and you believe, and don't doubt in your heart,
na usiwe na tashwishi ama shaka moyoni mwako.
Anything you have say when you pray,
Chochote ambacho umenena unapoomba, uamini,
believe you have received it,
amini ya kwamba umekipokea
and it will be yours.
na kitakuwa chako.
You are there to wait.
Uko hapo ugojee.
And you know you are asking who?
Na unajua unamuomba ama unamuuliza nani?
You are asking the one who has said to you, have faith in God.
Unamuomba yule ambaye amekunenea na kukuambia kuwa na imani na Mungu.
So you must have faith in him.
Kwa hivyo ni lazima uwe na imani na yeye. Kwa hivyo
This evening we are talking about have faith in God.
Jioni ya leo tunanena juu ya somo hili, kuweni na imani na Mungu.
And to have faith in him,
Na kuwa na imani na Mungu,
he speak to you to have faith in him.
Anakunenea wewe uwe na imani na yeye.
Because you believe him after you hear from him.
Kwa sababu unamwamini baada ya kusikia kutoka kwake.
And when he say anything, it will come to pass.
Na akisema chochote, Lazima kitatukia ama kitakuja kuwa.
And you see, he say here, unaona vile amesema hapa, without faith you cannot praise him.
Anasema hapa, Bila imani hauwezi ukampendeza.
And he say, have faith in me.
Na anasema ya kwamba kuweni na imani na mimi.
So if you don't have faith in him, you cannot praise him.
Kwa hivyo ikiwa huna imani na yeye hauwezi ukampendeza.
And Enoch believed God.
Na Henoko alimwamini Mungu.
Eh? And he was translated.
Na akahamishwa.
Eh? That he could not test death.
Ya kwamba hivi kwamba hangeonja mauti.
The same God who Enoch believed and he was translated
Mungu yule yule Henoko alimwamini na akahamishwa
is the one who is saying to you in John 5:24,
ndiye anayekunenea katika kitabu cha Yohana 5:24,
he that heareth my word
aisikiae neno langu na kuliamini
and believe have eternal life.
Ana uzima wa milele.
The same word that Enoch heard and believed and he was translated, it is the same word you are hearing that can transform you from death unto life.
Neno lile lile Henoko alilolisikia na akaliamini ndilo hilo hilo unanenewa hata leo.
Ndio lile neno tu anakunenea hata leo linakuhamisha kutoka kwa mauti linakuingiza uzimani.
Leo. Uzimani.
Amen. Amen.
You see, it already translated you, transformed you from death unto life.
Unaona
Unto life.
Glory.
ya kwamba limekuondoa mautini na kukupeleka uzimani.
Amen.
You believe when you are in death.
Amen. Amen.
Wewe ukiamini ukiwa mautini,
Unaamini ukiwa after you believe, then
Amen. Yes.
baada
it transformed you
ya
Amen.
from death unto life.
kukuamini, baada ya kuliamini linakuhamisha kutoka
Amen.
You
mautini kupeleka uhaini.
believe when you are still condemned.
Amen.
Unaamini ukiwa tayari umehukumiwa.
After you believe, then it transforms you from condemnation then unto life.
Amen.
Baada ya kuamini
Amen.
Kutoka hapo.
ukiwa umehukumiwa, linakuhamisha kutoka hukumuni na kupeleka uzimani.
Amen. Amen.
Hey, are you listening?
Amen. Yes.
When it transforms you from death unto life,
Unasikiliza? Linapokuhamisha kutoka mautini hadi uzimani,
do you hear an earthquake?
No.
kuna tetemeko la ardhi, wewe huhisi ati unasikia sauti ya tetemeko hivyo,
You hear gu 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 gu. Then you hear it transform, it has now started transforming you
ati sasa unasikia ya kwamba limeanza kukuhamisha kutoka mautini hadi uzimani
No. Hapana.
by earthquake.
kwa tetemeko la ardhi.
You come to realize already you have been transformed.
Amen.
Unakuja tu kugundua baadaye tayari umehamishwa, ati mimi si yule
That I am not the same.
Amen.
I was in this condition, now I am not in this condition.
nilikuwa katika hali hii na sasa siko katika hali hiyo.
And by that simple faith, by believing, you come to realize I am not the same.
Na kwa imani rahisi hivyo unakuja kugundua ya kwamba wewe sio yule wa kale.
Amen. Amen.
Even the desire which you have before, now it is not that desire you have.
Hata shauku uliokuwa nayo mbeleni unakuja kugundua sio shauku sasa ulio nayo.
Yeah. The way which you are going now, you are not going that way, you are going another way.
Njia ile ulikuwa unapitia hapo awali unakuja kugundua si hiyo sasa unapitia.
Eh?
Amen.
By the same word,
Kwa neno hilo hilo
you are a creature of time. Ulikuwa kiumbe.
ulikuwa kiumbe cha wakati ama cha muda,
Then now, by that word now, you are not the creature of time, now you are creature of eternity.
na kwa neno hilo
Amen.
What a power.
hilo, kwa neno hilo hilo sasa umehamishwa kutoka kwa kiumbe cha wakati ama muda ukawa kiumbe cha milele.
Amen. Amen.
What happened?
Hiyo ni nguvu jinsi gani?
What did you do?
Wewe ulifanya nini?
You believe.
Amen.
Then you come to see you are not the same.
Uliamini tu.
You have already come from this angle, you are in this angle.
Unakuja kutambua sasa si wewe, ulikuwa hali hii na sasa uko hivi.
Do you hear any earthquake?
Kuna tetemeko lolote la ardhi wewe huhisi?
You come to realize I am not the same.
Amen.
Unakuja tu kugundua mimi si yule wa kale.
The same way, if you can believe the same way you believe it, anything can happen in that way.
Amen.
Vivyo hivyo ukiamini hata sasa, jambo lolote laweza kutukia.
The only thing it is to have faith in God.
Amen.
Jambo la pekee tu ni uwe na imani na Mungu.
Yeah. The disciples, they are like us.
Amen.
Wafuasi wa Kristo walikuwa kama sisi.
The Zacchaeus was like you.
Zakayo alikuwa mtu kama wewe.
Amen.
Mary Magdalena was like you.
Amen.
Maria Magdali alikuwa kama wewe.
Amen.
Eh?
Amen.
Samaritan woman was like you. Even you are better than the Samaritan woman.
Mwanamke Msamaria alikuwa kama wewe, na wewe hata ni bora zaidi kumliko.
But in a few minutes,
Yes.
Lakini kwa dakika chache,
Amen.
eh?
Amen.
He was not the same one come from the village to draw water. When he was going home back, he was going back home another one. Not the same one.
Yaani mwanamke yule aliyekwenda kisimani baada ya dakika chache kunenewa na Kristo si yule yule ambaye alirudi sasa akishuhudia, kwa sababu alikuwa amebadilishwa.
Amen.
Yeah.
Amen.
What did she do?
Alifanya nini?
She believed.
Aliamini tu.
Amen.
Eh? Do you know, in a simple way, did you know what she said? I perceive you are a prophet.
Amen.
Unajua, kwa maneno machache alisema tu.
He didn't, listen, he didn't say, I perceive you are God.
Alisema nimetambua ya kwamba wewe ni nabii. Hakusema ati nimetambua kwamba wewe ni Mungu.
Huh?
Amen.
We have 400 years without a prophet. I perceive you are a prophet.
Tumekaa muda wa miaka 400 bila nabii, na sasa natambua ya kwamba ama nimejua ya kwamba wewe ni nabii.
And now, in a simple way,
Na kwa njia rahisi hivyo tu,
it is only that that man who was looking like a Jew,
ni huyo mtu ambaye alionekana kama Myahudi.
Amen.
The man looking like a Jew.
Mtu anaonekana tu, mzee anaonekana kama Myahudi.
He said, if you could know who is talking with you and the gift of God, you could ask him, he could give you a living water.
Anamwambia kama ungetambua ama ujue ni nani anayekunenea, ungemwambia akupe maji ya uhai, ya
Amen.
Eh?
uzima.
Amen.
A man without a container to draw water is a somebody begging water from somebody.
Mtu
He don't have even anything.
mzee ambaye hakuwa na kitu hata cha kutekea maji, ako hapa amesimama kuomba tu, anaomba ati apewe maji.
Glory. Amen.
And he was the one, he's the one,
Na
Amen.
the creator.
Amen. Amen.
ndiye muumbaji, na
But he looked like a man and he have everything.
Amen.
alionekana tu kama mwanadamu, na alikuwa na vyote.
Vyote.
And what he's saying, me, what I have,
Yeah.
Na alikuwa anamnenea huyu mwanamke na kumwambia
I have only a living water. I don't have natural water.
Amen. Amen.
kila ninacho mimi ni maji ya uhai, lakini mimi sina maji ya kawaida kama
Amen.
And again, he's the creator of that
haya.
Yes.
natural water.
Na pia yeye ndiye alikuwa muumbaji wa maji haya ya kisima hiki.
And because this cannot finish your thirst, you why don't ask me, which can finish your thirst?
Amen.
Na kwa sababu maji haya hayawezi akakuondolea kiu,
And I give you, and you never come here again.
Amen.
kwa nini usiniulize nikupe maji ambayo yatakuondolea kiu chako milele?
Amen.
Eh? When I give you, you will not come here to draw this one.
Amen.
Ni yale maji nitakupatia unywe, itakufanya usije hapa tena kuchota haya.
He was not talking about that one that you never come to draw. He was saying there is another thirst you have it, that when I give you that one, you never go to draw that water.
Yes. Amen.
You draw there till end.
Glory.
Hakuwa ananena juu ya maji haya ya kisima, alikuwa ananena juu ya kiu kingine, hali nyingine ambacho humalizwa na maji yake mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
This one, even tomorrow will come, but you will never finish that thirst.
Ukinywa haya ya kisima hiki, kesho utarudia tena, kwa sababu maji haya hayawezi kukuondolea kiu.
Amen. Amen.
She believed.
Yes.
Akaamini.
Kabisa.
She believed. After she believed,
Akaamini. Baada ya kuamini
she said, okay,
akasema haya,
like joking.
kama tu mzaha.
Why don't you do it like joking, even you?
Amen.
Kwa nini hata wewe usifanye kama mzaha na wewe uamini?
Amen. Muitishe. Amen.
You ask,
Amen.
Yaani uamini na
like joking.
Amen.
uombe tu kama mzaha.
Because you see, there's a man here, he said he had a water.
Yes.
Kuna mtu hapa mzee ambaye anasema ana maji,
And a few minutes he was asking me to give him water.
na dakika chache alikuwa ananiambia nimchotee maji nimpatie.
Again now he's saying he had a well of the living water.
Na sasa anasema ati ndani yake kuna kisima ya maji ya uhai, ya uzima.
Amen.
And if I need my thirst to get away, unless he give me.
Ati na nikitaka kiu changu kiniondokee, asiponipa maji yake kiu changu kitaendelea.
He said, by joking, then give me that water.
Amen.
Akamwambia tu kama mzaha, basi nipe hayo maji.
Then I see, she want to see if he have it.
Yes.
Alikuwa anataka kuona kana kwamba ako nayo.
He said he have it, then give it to me.
Amen.
Ikiwa una hayo maji basi nipe.
Amen.
He said, okay, I will give you.
Amen.
Akamwambia sawa, nitakupa.
And because I am so kind,
Na kwa sababu mimi ni mkarimu sana,
Amen. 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 And faithful. Glory.
go and call your husband.
hebu nenda ulete mmeo.
I want to give you both.
Amen.
Nataka kuwapa mkiwa wawili, wewe na mmeo.
Hallelujah.
The woman said, I don't have a husband.
Alafu huyo mwanamke akamwambia mimi sina mume.
Then Jesus said, you see, you have lived with five, and even now who you are with is not your husband.
Haya, hauna mume. Na hata sasa mliye naye sasa si mmeo.
Amen.
She said, I perceive you are a prophet.
Amen.
Akasema nimetambua ya kwamba wewe ni nabii.
Because only the prophet can say things you are saying.
Kwa sababu ni nabii peke yake ambaye anaweza kunena kama vile unavyonena.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
How many times
Ni mara ngapi
in our meeting
Yes.
katika mikutano yetu
The word of God, the word of God is sharp.
Neno la Mungu,
Yeah.
Two sword
Amen.
neno la Mungu ni kali sana kama upanga ukatao kuwili,
with two sword. It discerns our thought.
Amen.
na hata upambanua hata mawazo yetu.
How many times it has discerned your thought?
Amen.
Ni mara ngapi neno hilo
Many. Amen. Many times. Amen.
Many times.
limetambua mafikira zako?
Yes. Amen.
After it discerned your thought and your way, you have done what with it?
Aha.
Baada ya neno kupambanua mawazo yako na maisha yako ama njia zako, umefanyaje?
Amen. Amen. Amen.
What do you do it with it?
Wewe hufanya nini na utambuzi huo?
Amen.
Have you ever said like that woman,
Ushawahi kunena kama mwanamke huyo?
I perceive you are a prophet?
Amen.
Have you ever said that?
Aha.
Nimetambua ya kwamba wewe ni nabii.
Amen.
Ushawahi kunena hivyo?
Amen. Amen. Amen.
Or instead of you to say that, you say, it is so and so, she told that man that my life is so and so.
I live.
Badala ya kuona Mungu akikunenea kwa njia hiyo, unasema ya kwamba ni dada fulani alienda kumpasha habari kunihusu.
And then you are suspecting another way God to change you with another way.
Alafu unatarajia Mungu atakubadilisha kwa njia nyingine.
There is no other way unless you appreciate.
Amen.
Hana njia nyingine isipokuwa ufurahie hiyo.
Amen.
Because it is not a man have that gift of discerning. It is the word of God have that discerning. It is the one who have that discerning.
Kwa sababu hakuna mtu ana uweza wa kupambanua isipokuwa Mungu peke yake.
That gift, it is from the word of God.
Amen.
Eh?
Amen.
In a few minutes, it discerned the thought of the woman.
Yes.
Kwa dakika chache neno hilo likapambanua
Because
maisha ya mwanamke,
it was the word was made flesh
Amen.
kwa sababu neno lilikuwa limefanyika mwili
Amen.
there in the well,
Amen.
hapo kisimani
and it discerned.
Yes.
na ikapambanua,
Amen.
And the woman recognized herself.
Yes.
na mwanamke akajitambua,
And after she recognized,
Yes.
na baada ya kujitambua
she was changed complete.
Amen.
akabadilishwa kabisa.
Amen.
So for that meeting, that woman go home a new creature.
Glory.
Kutoka mkutanoni huo mwanamke alirudi nyumbani akiwa kiumbe kingine kipya,
And even he go and say, come and see a man.
Amen.
na akaenda akishuhudia ya kuambia watu waje wamuone mtu.
He didn't say, come see God.
Hakuambia ati kujeni muone Mungu.
He said, come see a man who have told me all what I have done and all what I have lived.
Aliwaambia njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote ambayo nimefanya.
Amen. Amen.
How many times has happened that?
Many, many.
Ni mara ngapi jambo kama hilo limefanyika?
Imefanyika. Even if it cannot discern all of us, but he can discern one.
Amen.
Hata ikiwa haiwezi kupambanua sisi zote, inaweza kupambanua mmoja
Amen. Yeah. Amen.
Yeah.
ama wawili.
Amen.
And it is a proof God is in our midst.
Na ni thibitisho ya kwamba Mungu yuko miongoni mwetu.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Because we are not going somewhere and asking, what is the problem with this church? Then I ask you, what is the problem then of that church? Then I say, no, it is the word of God come direct and say all your life.
Amen.
Mimi siendi nikiuliza ati shida ya huyu ama yule,
Amen. That is true.
Ni shida gani inakuwaga hapa alafu ndio tujue vile tutahubiri.
ni nani nakuwa na hawa. Ni neno la Mungu linakuja na kupambanua mwenyewe.
Amen.
It can say exactly the way you are living.
Kabisa.
Linaweza kunena
Amen.
And you are there, then you can say, this is God.
hakika juu ya maisha yako.
And from there, then your life can change from there.
Amen.
Na ukiwa umeketi hapo unaweza kusema ama kushuhudia ya kwamba huyu ni Mungu ananinenea, na kutoka hapo unaweza kuwa umebadilishwa.
Amen. Amen.
You are changed.
Amen.
That's the way it changed the woman.
Amen.
Hivyo ndivyo lilivyombadilisha mwanamke huyo.
That's the way it changed Nathan.
Amen.
Hivyo ndivyo lilibadilisha
Amen.
Nathaniel.
Yeah.
Nathaniel.
Even before this Philip called you, I know you.
No. Amen.
Hata kabla Filipo huyo hajakuita, mimi nilikujua na nilikuona.
Amen.
And that God, he knows you.
Amen.
Na Mungu huyo anakujua.
Amen. Amen. That is
He can say anything. He can say all your life.
Amen. Amen. Yes.
Anaweza kutandaza maisha yako hapa mbele yetu.
Yes. Amen. The Almighty. Yes.
Instead of you to believe, you say,
Badala yako kuamini, unatupilia tu mbali hivi.
have faith in God.
Amen.
Wewe nina imani na Mungu.
Amen.
Yeah? How can they believe without a preacher?
Wanawezaje kuamini pasipo mhubiri?
Who first, a believer or a preacher?
A preacher.
Ni nani anayekuja kwanza, ni mwaminio ama ni mhubiri?
A preacher.
Ni mhubiri.
Yes.
Because God wants to help you and he know you cannot believe him, what he do, he sent the preacher
Amen. Amen.
Kwa
Amen.
to preach to you, to preach to you him.
Amen. Yes. Amen.
sababu Mungu anataka kukusaidia wewe, anakutumia mhubiri ili akuhubirie juu yake, kumhusu, ili
Amen. Amen.
Let me tell you people,
umwamini yeye.
Amen. Thank you.
you take this thing serious.
Thank you, Father. Amen.
Chukueni mambo haya
Amen.
Chukueni mambo haya kwa makini.
Kwa dharura.
kwa makini.
It is not the word of a man.
Amen.
Si maneno ya mwanadamu.
Amen. Amen.
And even if I have lived with you so long time, don't think I am the same.
Na hata ikiwa nimekaa nanyi ama nimeishi nanyi kwa muda mrefu sana, msifikirie ya kwamba mimi ni yule wa zamani
No. Amen.
Don't think that way.
Amen.
ama ni yule mnakaa na yeye.
Amen.
Even if you try to change, it will never change.
Amen.
Hata mkijaribu kubadilisha haitabadilika.
Amen.
God don't have two opinions.
Amen.
Mungu hana mawazo mawili.
Amen.
And the decision of God, it is one.
Na uamuzi wa Mungu,
If we make a decision, it will remain that way and it will continue like that way, either you like it or not.
Amen.
na Mungu akiamua jambo litadumu hivyo, upende usipende.
Amen. Amen.
What he has said here in the Bible, you will never change it.
Kile ambacho amenena hapa katika
Amen.
It will remain that way.
Biblia hakitabadilika,
Amen.
Either you believe it what it is written, or the same word, it push you to hell and make another one to
kitabaki vivyo hivyo.
Yeah.
go to
Amen.
Aidha uamini neno lilivyoandikwa,
eternity.
Yeah.
neno hilo ukiliamini likupeleke mbinguni, usipoliamini likutupilia jehanamu.
Lipeleka mwingine kuzimu na lipeleka mwingine mbinguni.
Na wengine mwingine.
Amen. Amen.
It is your choice.
Amen. The same word.
Ni chaguo ni lako.
The same word.
Chaguo ni lako.
Chaguo ni lako.
Same word.
It is you to know, because it will never change.
Kwa sababu neno hili halitabadilika.
Amen.
And another cloud, a Samaritan woman is a cloud.
Amen.
Na mwanamke huyu Msamaria tena ni mmoja wa wingu lile la mashahidi.
If now you have four,
Sasa ukiwa una wanne
and another one there have a four.
na mwingine sasa tena ako na wanne, alikuwa wanne na wanne,
Na kuna yule alikuwa na wane. He hear the same word.
Amen.
akasikia
The meeting, listen, the meeting of morning.
Yeah.
ile somo la asubuhi.
Samaritan woman hear the meeting of morning before lunch.
Amen.
Mwanamke huyu Msamaria akasikia somo lile la asubuhi
Amen.
Kabla lunch.
kabla ya twende la.
Amen.
Because we have already feel hunger, go to the market and buy.
No, amen.
Before they come with the food, a woman, Samaritan woman, have already been changed.
Amen. Amen.
Unaona sasa kwa muda mchache sana ama mdogo sana, mfupi sana, tayari mwanamke Msamaria alikuwa amebadilishwa kabla hawajaenda sokoni kununua chakula na kurudi.
Amen. Amen. Amen.
And you, I don't know how many meetings you have listened, and you are still like, I don't know, let me quiet there.
Na wewe sijui umesikiza mikutano mingapi na huamini, sijui imekaa kama nini, wacha nisiseme.
You have never been changed
Hujawahi kubadilishwa.
Amen.
by the same word which was spoken to Samaritan woman. You have never been changed. You are still in the same character.
Hujawahi kubadilishwa na neno lile kama lile linenewa Msamaria
Who is? Before Peter and other of the disciples come back to bring food to Jesus, Samaritan woman have already been saved.
Amen.
kabla ya mitume hawa kwenda sokoni na kununua chakula wamletee Yesu, tayari mwanamke Msamaria alikuwa amebadilishwa.
And listen, you people,
Amen.
Yes.
and you know how men they are quick when they are buying things.
Yeah.
Na mnajua wanaume vile walivyo
Yeah.
Na haraka kununua vitu.
na haraka wanaponunua vitu.
See, it is not like you get this, here, this, the money to go there, it is to pick and put it here, and put it here, and he go.
Si kama wanawake vile wanaenda na kuchukua hiki na kile, lakini wanaume wanaenda
The woman has already been converted.
Amen.
na kuchukua mara moja na kukimbiza.
The same word. Amen.
The woman was already converted.
Amen.
Wakati huo ama muda huo mwanamke huyu alikuwa amebadilishwa.
Amen. Amen.
Even he didn't want to know these people coming with the food are who.
Hata hakutaka kujua ati hao watu wanakuja na chakula ni akina nani.
Amen.
Amen.
He go to the city
Alienda tu mjini
for those he foreknow.
Amen.
kwa wale ambao aliwajua kimbele.
Amen.
You men, you people, you men of Samaria,
Amen. Yeah.
Enyi wanaume wa Samaria,
come and see a man.
Amen.
njooni muone mtu.
Amen.
Eh?
Amen. That is true. Amen.
Huh. I think that woman, even the one of those men,
Nafikiria huyo mwanamke, hata mmoja wa wanaume hao
those four,
Amen.
wale alikuwa nao wanne, akawaambia wewe,
he say, you know the man there, he even have told me your name. You just come and see.
Amen.
Wewe kuja ukaona mtu pale ambaye ameniambia hata jina lako wewe, kuja umuone, umsikilize.
Amen. Amen. Amen.
And he told me, even you, you are not my husband. You, and you know that. Come and see.
Na hata aliniambia wewe ya kwamba si mume wangu, na hata wewe unajua wewe si mume wangu.
Don't joke with that man.
Amen.
Kuja ukamuone.
Amen.
They go.
Wakaenda.
They say, they listen.
Wakasikiliza.
Yeah, they say, we have already here with our ear because faith come.
By hearing. Amen.
Wakakiri ya kwamba tumesikia na masikio yetu, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
They hear.
Walisikia.
And they hear and they say, we believe.
Walisikia alafu wakanena kusema tumeamini.
We believe not because of you.
Tumeamini si kwa sababu yako wewe.
We believe because we hear with our ears.
Amen.
Not your testimony.
Tumeamini kwa sababu sisi wenyewe tumesikia kwa masikio yetu, lakini si kutoka kwako.
Amen.
They didn't say because of you.
Hawakusema tumesikia kwa sababu yako.
They say we have heard with our ear and we believe.
Amen.
Walisema ya kwamba tumesikia kwa masikio yetu na ndipo tukaamini.
Amen.
That man, the way you say it is true. Vile umesema juu ya huyo mtu ni kweli.
Jinsi ulivyonena kumhusu mzee huyo ni kweli.
I am saying, have faith in God.
Nasema
Amen.
wewe na imani na Mungu.
Amen. Amen.
Believe in me.
Amen.
Niaminini mimi.
If you believe God, believe in me because me, I am God.
Amen.
Mkimwamini Mungu hata nami niaminini kwa sababu mimi ni Mungu.
Amen.
Eh?
Amen.
You know, listen.
Hebu sikilizeni.
There's somebody yesterday called me at night.
Kuna mtu jana alinipigia simu usiku.
Yesterday, but at night.
Usiku wa kuamkia jana usiku.
It was about 11.
Ilikuwa kama saa 5 ya usiku.
He said, I'm very happy
Kasema na furaha sana
because today I have found you.
kwa sababu leo
Amen.
nimekushika ama
I am talking with you today.
Sasa nimekushika, tunaongea na wewe leo.
For many, for many years,
Kwa muda wa miaka mingi
I have tried to call you, and I didn't get you.
nimejaribu kupiga simu na sijawahi kushikana na wewe.
But today I'm very happy because now I am talking with you.
Lakini leo na furaha sana kwa sababu sasa nanena nawe.
And all the time I follow your meeting.
Na kila wakati mimi hufuatilia mikutano yako.
When you are in West Uganda, when you are in Paris, when you are there, when you are in Nairobi, when you are he mentioned everywhere.
Wakati uko Nairobi, wakati uko Pallisa, wakati uko magharibi mwa Uganda, pahali popote. Mimi
Even when you are in Gateway, when you are in Nakuru, when you are there, I follow you and I have listened you.
Hata unapokuwa Gateway ama Nakuru ama wapi, mimi huwa nakufuatilia na sasa ninaongea na yule yule.
I'm very happy to get you now. I am talking with you direct.
Amen.
Mdomo kwa
I'm very happy because now I am talking with you.
nina furaha sana kwa sababu ninaongea nawe sasa.
Only one thing remains, it is only to meet with you and shake hands.
Amen.
Ni kitu tu kimoja kinabakia, ni kukutana na wewe macho kwa macho, alafu tusalimiane kwa mkono.
Even your preaching has helped me so much.
Hata mahubiri yako yamenisaidia sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we will plan you to come at where we are living.
Na tutapanga wewe uje pahali tunaishi.
Yes. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
I ask you, where are you living? You are staying where?
Nikamuuliza mnakaa wapi ama unakaa wapi?
I am living in Washington.
Amen.
Akaniambia mimi hukaa kule Washington, Marekani,
Amen. Amen.
mji mkuu wa Marekani.
Yes.
Ah, me, I don't want to come there.
Amen.
Mimi nikamwambia mimi sitaki kuja huko.
If they arrange, we'll go.
You are the one saying, Wewe unasema.
Ni nyinyi Wewe ndio unasema
We believe this is the truth.
Amen.
Tunaamini ya kwamba huu ndio ukweli.
Amen.
Eh?
Amen. That is true.
We are fellowship somewhere, but what we are listening from you follow here and there and there, it has helped us a lot.
Tunashiriki mahali fulani, lakini kwa kukusikiza mahubiri yako sehemu mbalimbali imetusaidia sana.
Amen.
So today, you are showing me your back.
Kwa hivyo leo sasa mnanionyesha migongo yenu.
And another one,
Others.
Na mwingine ama wengine wengine wananikaribisha, wengine wananikaribisha.
He's showing me his face. You are showing me my back.
Sasa nyinyi mnanionyesha kisogo.
What in the day of
Amen.
Sasa siku ya hukumu mtasemaje?
Amen. The same, same word.
You say what?
Amen.
Utasemaje?
It has helped somebody.
Imemsaidia mtu fulani,
It has lifted his faith.
Imeinua kiwango cha imani yake.
Not only that, it has already healed other people.
Na si hivyo tu, Watu wengine wameponywa kwa mahubiri haya,
It has already converted others.
Amen.
Wengine hata wameokolewa, wamebadilishwa.
Amen.
And you, year after year, you are still the same.
Na wewe mwaka baada ya mwaka ungali yule yule.
Amen. One. Amen. That is true.
Eh?
Same word.
Eh? Is God helping you?
Ni Mungu akikusaidia.
How can you show back your help?
Unawezaje kuonyesha usaidizi wako kisogo?
Mgongo. Msaada wako.
Amen. Thank you, Father.
You are waiting angel to come from heaven.
Unamngojea malaika atoke mbinguni?
Hakuna. Hakuna.
Sahau.
Eh? Which gauge do you have to measure with?
Una kipimo gani cha kupima watu?
To measure this. Ni kipimo gani ulicho nacho cha kupima hii nacho?
Amen.
And even you don't know even A, B, C, D, U.
Na hata wewe ati ambao unajaribu kupima hata haujui A na B na C. Uelewi kuhusu neno.
What is wrong with you?
Ni nini kibaya na wewe?
Amen. That is true. Amen. Amen. Amen.
Faith come by We
hearing.
Imani kwa kusikia.
must have faith in God.
Lazima tuwe na imani na Mungu.
Yeah. Faith, it is the only thing can praise God.
Imani tu ndicho kitu cha pekee cha kufurahisha Mungu.
And because he know there is nothing it can praise him, no sacrifice is his faith. So he is the one now to bring faith to you.
Na kwa sababu anajua hakuna kingine kinaweza kumfurahisha.
To make you to hear the word of God, then you have faith.
Amen.
You have faith, then it praises him.
Ndiye
You don't have anything for you, it can praise God.
Ndiye anakuja na kunenea, anakupa imani ili umwamini, kwa sababu hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kufurahisha.
Because the Bible says faith is a gift.
Biblia inasema Imani ni kipawa.
Amen.
It is gift. It is gift. It is a gift you are given by God.
Imani ni kipawa unachokabidhiwa na Mungu.
Amen.
You see, listen.
Sikizeni.
When he was here, he speak to other people in parable.
Alipokuwa hapa ulimwenguni alinenea watu wengine kwa mifano.
Eh? And then the disciple asked him, why you are speaking to the people with the parable? Why?
Wafuasi wake wakamuuliza, kwa nini unanenea wale wengine kwa mifano?
He said, I speak in parable to them
Akawaambia, Ninawanenea kwa mifano wao
because that they may not understand.
ili wasije wakaelewa.
Because if they understand, they can repent.
Kwa sababu akielewa wanaweza kutubu,
And then I can save them.
Alafu niwaokoe.
Thank you.
But you today have already, he's not speaking in parable, he's speaking plainly. Then you can believe because he wants to save you.
Lakini kwako hakunenei kwa mifano, anakunenea dhahiri ama wima, kwa sababu anataka umwamini ili akuokoe.
Unless you harden your heart.
Isipokuwa tu ufanye moyo wako mgumu.
Faith come by hearing.
Amen.
Imani huja kwa kusikia neno.
Hearing what? The word of God.
Kusikia neno nini? Neno la Mungu.
And the word is who?
Na neno ni nani?
And the word is God.
Neno ni Mungu.
And God is in his word.
Na Mungu ako katika neno lake.
God is not in somewhere else, he is in his word.
Mungu hayuko mahali pengine popote, ako katika neno lake.
When he speak his word to you,
Anenapo neno lako kwake, nenapo neno lake kwake,
He's the one representing himself to you. Then you believe him. Then you have what he want to share with you.
ni yeye anayejionyesha kwako
Ili akupe kile.
ili akupe kile ambacho anataka ushiriki pamoja naye.
And you know, even Jesus said, no man can come to me unless my Father draw him.
Amen.
Na unajua Yesu amenena kusema ya kwamba
And when God has given you that privilege, you take it like it's nothing.
Amen. Like, yeah.
hakuna yeyote ambaye anaweza kuja kwangu asipovutwa na Baba. Na sasa Mungu anakupa nafasi hiyo, alafu wewe unaichukulia.
When he needed to save the people of Nineveh,
Alipotaka kuwaokoa watu wa Ninawi,
it is not the people of Nineveh asking the preacher.
Yeah.
si watu wa Ninawi walikuwa wanauliza mhubiri,
No.
No, even they don't need a preacher because they have their God.
Yeah.
hata hawakuwa wanahitaji mhubiri kwa sababu walikuwa na miungu yao.
And God sees these people, they are perishing.
Halafu Mungu akaona
And because I am merciful God,
watu hawa wanaisha, lakini kwa sababu mimi ni Mungu mwenye rehema,
Amen.
I will send them preacher.
Amen. Amen.
nitawatumia mhubiri.
Amen.
And he sent it
Yes.
Na
Amen.
in a way that they can appreciate.
Amen.
akamtuma kwa njia ile wao wangefurahia.
Amen.
Even the way Jonah go in Nineveh, that was a provided way of God.
Amen.
Hata vile Yona alienda Ninawi, ilikuwa njia iliyotolewa na Mungu,
Amen. Yes.
Because they worship whale.
kwa sababu alikuwa anamwabudu mnyama huyu
Yeah.
Let me now, God,
nyangumi.
Amen.
Hebu mimi sasa ni mimi nikiwa Mungu
let me now, me God, who created hell, will.
Amen.
yule ambaye aliumba nyangumi,
Let me pass now there.
Amen.
hebu sasa nipitie kwa nyangumi,
I will pass my messenger there.
Hallelujah. Hallelujah.
nitatuma mjumbe wangu kupitia nyangumi,
Then they will believe their God.
alafu amini Mungu wao.
Amen.
They will believe their God has already given them gifts.
Yes.
Sasa wataamini ya kwamba Mungu wao amewapa
Amen.
And because they respect their God, not like you.
kipawa, na kwa sababu anaheshimu Mungu wao, si kama ninyi.
Amen.
Huh?
Amen.
They receive that gift with all their heart.
Amen.
Walikipokea kipawa hicho kwa mioyo yao yote.
Let us listen to this, the gift of our God, what he will say.
God, our God. Amen.
Hebu tusikize kipawa hiki cha Mungu wetu kile kitakavyosema,
Because our God loved us so much.
kwa sababu Mungu wetu anatupenda
Amen.
He has sent us a gift.
sana, ametutumia kipawa.
Amen. Amen.
When that gift now step on the land, they give respect and honor.
Amen. Yes.
Kipawa hicho tu kiliposhuka hivi na kukanyanga ardhini, wakakiheshimu
And they listen every word.
na wakasikiza kila neno kutoka kwa mjumbe huyo.
Amen. Amen.
The gift say, repent, or you perish.
Kipawa kikasema, tubuni,
Within 40 days, you perish.
Kama mkwisha.
tubuni, msipotubu nitamaliza kwa siku 40.
Amen.
That what? So we have done is so bad to our God.
Yes. Yes.
Mungu, tumemfanyia Mungu wetu vibaya.
Kwa hivyo tumekasirisha.
Let us repent.
Amen.
Kwa hivyo hebu tutubu,
Amen.
Not only that.
tumemkasirisha Mungu sana. Yeah.
Na sio hivyo tu.
Si hivyo tu,
They do fasting.
Amen.
hata walifunga.
Amen. Amen.
Eh?
Walifunga.
Amen.
When did that God teach them about fasting?
Mungu huyo wao aliwafunza nini kuhusu kufunga?
Did John tell them to fast?
No.
Yona aliwaambia wafunge.
They see now, what can we do now? This God, he may not anger to us.
Amen.
Walisema sasa tunaweza kufanya nini ili Mungu huyo atukasirikie zaidi?
Let us fast.
Hebu na tufunge.
Not only we,
Si sisi tu,
even our cow.
Amen.
hata ng'ombe wetu hawatakula.
Amen. Amen.
Ng'ombe zetu hawatakula.
Everybody, even anything we have, it will fast.
Amen.
Hata mnyama yeyote tuliye naye, hata yeye atafunga, hatakula.
Not only that, even king.
Hata si hivyo tu, hata mfalme mwenyewe.
Amen.
And king command every people to fast.
Amen.
Na hata mfalme akaamuru kila mtu.
Amen. Amen.
How many times we have had, have we take the action like the people of Nineveh?
Ni mara ngapi tumesikia neno na
Ni mara ngapi tumesikia neno la Mungu Juu ya hata tutubu dhambi zetu mara ngapi?
tumeshika na
Have we have done any action? Have we repent? Have we fasting?
Kitendo ambacho tumefanya,
We are eating day and night.
tumetubu, tumefunga, ila tu kula githeri usiku na mchana.
Eh?
That is true.
Like anti-white, kama mchwa.
Kama mchwa vile unakula.
That is true, Lord.
Shibi.
Amen. That is true.
Never fasting, eating, eating until when?
Kila wakati ni kula.
You have benefit with what?
Yeah. Umefaidika na nini kwa kula kila wakati ama kila saa?
Amen. That is true. Amen.
You will say, but we will not do it.
Umesema, Unasema na hatutafanya hivyo.
Utasema lakini hatufanyi.
That is true, Father. Help. Amen. That is
May God help us.
Mungu na atusaidie.
Have faith in God.
Amen.
Kuwa na imani na Mungu.
Kuwa na imani na Mungu.
Thank you.
God in universal.
Mungu akiwa katika wote ama kote.
Kote. Now God in his word.
Mungu katika neno lake.
You believe God in his word?
Unaamini Mungu kwa neno lake?
The Bible said that the word of God is like a seed that man sowed.
Biblia yasema ya kwamba neno la Mungu ni kama mbegu zilizopandwa na mpanzi.
That is the message called God in his word.
Hiyo Huo ni ujumbe unaoitwa Mungu katika neno lake.
Hiyo ni ujumbe unaitwa. Now you people here in California,
Enyi watu wa hapa Ruiru,
though you raise a lot of orange, chinchilla, fruit and anything
mnakuza tu aina nyingi sana ya matunda, machungwa, ndimu na nini na kadhalika.
like that. And that tree must bring of its kind.
Na kila mti lazima uzae kulingana na aina yake.
You see? Did you know that that little tree, when you plant it,
Najua ya kwamba upandapo mche huo mdogo,
just about that high, half inch,
pengine mche ambao una nusu futi ama nusu inchi,
that every bushel of peaches, apple, orange,
ujue ya kwamba ati ndani yake kuna matunda ya aina yake.
Everything that that little tree will ever bear in all of its life on earth,
Kile ambacho mti huo utazaa maishani mwake mote ulimwenguni huu.
isn't it when you see it out,
Ukiona tu,
that is light.
Hiyo ni kweli.
Centrally, it is a seed. Hakika
Kwanza huanzia mbegu,
And the life is in the seed.
Na uhai huwa kwa mbegu, ndani ya mbegu.
Then the only thing you have to do is to water the seed.
Alafu kazi yako ya kufanya ni kumwagia mbegu hiyo maji.
Amen. Amen.
Hmm? You see, only to water.
Ni kumwagia tu mbegu hiyo maji.
Only to water. Only to water. Only to water. The moment you plant it, you water.
Kumwagia mbegu maji. Ukipanda tu, mradi tu umepanda, anza kumwagia maji.
And the word of God is a seed.
Amen.
Na neno la Mungu ni mbegu,
It is already been sowed in your heart.
Na tayari limepandwa ndani ya moyo wako.
And God is the one to water.
Na Mungu ndiye atakaye
Because he wants that tree to germinate and then it bring its fruit.
kwa sababu anataka mbegu hiyo ichipuke na imzalie mazao.
Amen.
He water.
Anaiweka maji,
Yeah, he water it that seed by his word.
Anainyunyizia maji mbegu hiyo kwa neno lake.
Amen.
Huh?
Amen.
May God help us.
Bwana na atusaidie.
Are you getting it?
Mnaelewa?
Listen here.
Sikiza hapa.
The only thing you have to do is to water the seed.
Kile ambacho unahitajika kufanya ni kumwagia mbegu maji.
You put me on record today.
Hebu sasa uniweke katika rekodi.
In those record, I have no apology of this remark.
Siombi msamaha kwa sababu ya tamko hili.
I believe and I can prove
Ninaamini na ninaweza kuonyesha wazi ama kuthibitisha kwamba
that the light metal attitude toward any divine promise of God.
Ya kwamba
Listen, let me repeat.
Hebu nirudie.
That the right mental attitude
Ati ya kwamba hali ile unachukua neno kwalo
toward any divine promise of God,
vile unavyochukua ahadi yote ya kiungu,
ahadi ya will bring it to pass.
itaifanya jambo hilo litukie
Amen.
Amarity.
ama litimie.
Yes, sir.
Ni kweli hivyo.
Amen.
The right mental attitude.
Unavyolichukua kwa moyo mnyoofu,
But you have got to have the right attitude.
na ni lazima ulipokee kwa moyo mkunjufu ama mzuri.
You see?
Unaona?
The attitude is what brings the rest.
Hali ile unayochukua kwalo ndilo linaleta hayo mengine.
Hayo mengine.
Amen.
If you say, yes, sir,
Ukisema ndio Bwana,
I believe it, but I don't know.
ninaamini lakini sijui.
That's not the right attitude.
Hiyo si kuchukua ama kulipokea neno kwa hali nzuri.
Na ya hali nzuri. The right attitude, it is to receive it
Hali nzuri ni kulipokea
Amen.
and say it is thus saith the Lord.
na kusema hivyo ndivyo
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana
asema Bwana amesema.
Amen.
That is the right attitude.
Amen. Amen.
Hiyo ndio hali nzuri ya kupokea neno.
Amen.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Now I believe that everything that you have need when you receive Christ,
Sasa naamini ya kwamba kila kitu ambacho unahitaji unapompokea Kristo,
and Christ is the Word.
na Kristo ni neno.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu, na neno likafanyika mwili na likawa kukaa pamoja nasi.
God keep his word. Mungu,
Mungu huweka neno lake.
hope you get it this week or next week. Natumai
Unatumaini ya kwamba utapokea juma hili ama juma lijalo.
God keep his word.
Amen.
Mungu huliweka neno lake.
Amen.
His duty bound to his word.
Amen.
Yeye ni lazima atimize neno lake.
Huh?
Amen.
His word can never fail.
Neno lake haliwezi kukosa kutimia.
And I believe that when a Christian accepts God's word,
Na ninaamini ya kwamba Mkristiano akilipokea neno la Mungu
and the word is made manifest in him by the Holy Spirit,
na neno limedhihirishwa kwake na Roho Mtakatifu,
everything you have need of in this world
chochote unachohitaji ulimwenguni huu
is given to you right then.
Amen.
unapatiwa papo hapo.
Amen. Amen.
Papo hapo.
Amen.
You are given.
Unapatiwa papo hapo.
If you have the right attitude toward the word of God.
Amen.
Ikiwa unapokea neno la Mungu kwa hali nzuri.
Amen.
I believe that when a man gets born again,
Ninaamini ya kwamba Mungu, mtu akizaliwa mara ya pili,
God give him a checkbook with Jesus.
Mungu humpatia kitabu cha hudi na Yesu Kristo.
Amen.
The moment you are born again, the right time God has given you checkbook.
Mara tu ukizaliwa mara ya pili, Mungu anakupa kitabu cha hudi,
Amen. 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 Thank you, Jesus.
In Jesus' name.
yaani katika jina la Yesu.
It is signed at the bottom.
Amen.
Na huwa limewekwa, cheti hiyo imewekwa sahihi pale chini.
Amen.
Here down, it is signed in Jesus' name.
Pale chini limeandikwa kwa jina la Yesu Kristo.
It is you to fill the rest.
Amen. Amen.
Sasa ni wewe ujaze kile unachotaka.
Any checkbook in the bank, it is not bank fill it to you.
Aha.
Hata cheki yoyote si benki inayokujazia kile unataka, ni wewe unajaza.
Let us. Amen. Amen. Amen.
You are the one to fill it how much amount of money you need.
Amen.
Wewe ndio unajaza unataka kiwango gani cha pesa.
Glory. Amen.
And let me tell you people,
Na hebu niwaambie enyi watu,
Amen.
it is Jesus has already banked to us.
ni Yesu Kristo aliye benki kwetu,
Amen.
Ndiye aliyetuwekea.
aliyetuwekea benki kwetu.
Amen. Amen.
Amen.
And he is free to give you that checkbook.
Yes.
Na ako kukupatia
Na ako tayari kupatia kitabu hicho
In John 14:13.
Katika kitabu cha Yohana 14:13.
He said, if you ask anything in my name,
anasema ukiomba chochote katika jina langu,
Amen.
I will do it.
Nitalifanya.
It is you to feel what you want in that checkbook. It is you to fill it.
Sasa ujaze kile unataka katika cheki hiyo ya Hudi ama kitabu hicho cha Hudi.
I feel healing.
Amen.
Katika kitabu hiki nimejaza nataka uponyaji.
Name, in my name, you feel it healing, feel it Holy Ghost.
Glory.
Wewe jaza unataka kuponywa, jaza unataka Roho Mtakatifu.
In that bank called Jesus, it has already been have everything.
Jaza chochote. Jaza chochote, kwa sababu
we don't know how to feel it.
Amen.
Ndani ya Yesu Kristo kuna yote, lakini tutakosa kwa sababu
And he has already shown you what to do.
Na tayari amekuonyesha vile utafanya.
Amen. Amen.
Knock.
Bisha.
It will be open.
Bisha na itafunguliwa.
Find, you will get it.
Amen.
Tafuta na Omba.
Pray, you will have it.
Kuweni na imani na Mungu.
Because if you don't have faith, even if you feel change,
Unajua hata benki yenyewe inajua wafanyikazi wake.
And the bankers bank, it gives the workers, it gives them what? A serial number.
Yeah.
Na benki kwa sababu inajua wafanyikazi wake inawapa nambari.
Even it gives them something they can hang here or here.
Hata inawapa kitu ambacho wanaweza kuning'iniza hapa shingoni ama pengine wanaweka hapa kando.
Yes.
And then they go with it, even they don't remove it.
Amen. Amen.
Na hata huenda nayo, hata hawatoi hapo, wanaenda tu ni kama kunusa kwa mlango, alafu mlango unafunguka. Mlango unasikia unafungua, unajifungua wenyewe.
Amen.
So you go there in Jesus' name here.
Amen.
Kwa hivyo unapoenda pale katika jina la Yesu, mlango utafunguka.
Amen.
And the bank, it knows every workers.
Amen.
Na banki, kila banki inajua wafanyikazi wake.
And it gives them that seal.
Na inawapa sili hiyo. Ama
So if you, even you,
hata na wewe,
you cannot go there, then it open. You are not working there.
Wewe haiwezi kukufungulia wewe kwa sababu wewe si mfanyikazi wake.
Amen.
And we are known from the beginning.
Basi tunajulikana, tulijulikana tangu awali.
We are chosen in him
Tulichaguliwa ndani yake
before the foundation of the world.
kabla ya misingi ya ulimwengu.
And then he said to the disciple, you have never asked me in my name.
Halafu akawaambia wafuasi wake, hamjawahi kuniomba katika jina langu.
But from now, if you ask anything in my name,
Lakini kutoka sasa, mkiomba Ikiwa sasa unalala mahubiri yanapoendelea, kuna kitu unashika ama kuelewa?
No.
You will sleep that meeting, another one, another one, another one, and another one, another one, another one, another one, and then it becomes common.
Utalala katika mkutano huo na katika mkutano mwingine na mwingine na mwingine, uko usingizini tu, na halafu itakuwa mazoea,
Yeah.
You are finished.
itakuwa mazoea, umeisha.
That is true. Amen.
And you are waiting rapture.
Ati na unagojea kunyakuliwa.
No way. That is not. Amen. That is true.
Huh?
That is true. It is true. Amen.
If you hate me because of that,
Ongeza maradufu kunichukia,
Amen. Amen.
and I will never stop.
Amen.
na hata sitakoma kunena hivyo.
Amen. Amen. Amen.
I am helping you and then you come anger.
Amen. Amen.
I am helping you and then you come anger to me.
Ninakuja kuwasaidia alafu unanikasirikia.
What is wrong with you?
Amen.
Nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ naguo wa mũtwe we?
What problem of the head do you have? That is, you have a mental problem.
You have the mental problem.
Wewe una shida ya kiakili.
That is true. That is
Even a child in classroom, if he continues sleeping, he will never understand what the teacher say. And you drunk, you are a teacher.
Hata
yes.
So if the child can understand.
hawaelewi.
Aha.
Ũgũtũra kũu na coka.
Kuchoka bure.
Tired. Unless you take a stick and whip those sleeping.
Amen.
Isipokuwa uchukue kijiti na kuchapa kucharaza watoto kama hao, hiyo ndio itawafaa.
Amen. Amen.
Unless then you whip them, then the dust say, pa!
Aha, yes.
Halafu ukiwagonga hivi unaona vumbi imetoweka.
We must take a stick of the word and then whip those are sleeping.
Lazima uchukue mjeledi wa neno na uchape wa vumbi ya mapepo yatoweke, yaonekane yakipaa.
Amen. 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 Amen.
Why you make it the demon your grandmother?
Kwa nini unafanya pepo iwe kama nyanya yako?
Hmm? Grandmother have something to tell children. Only old story.
Nyanya ana kitu cha kuambia watoto isipokuwa tu ngano, hekaya za zamani.
Rabbit and rhino and what and elephant.
Ati sungura na fisi na ndovu.
Until when rabbit and hyena they have worked together.
Ni tangu lini ukasikia fisi na sungura wanaandamana?
Oh Lord, help us.
Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus.
Amen. Amen.
You see, you have already been given privilege.
Tukiwa na ujasiri wa kuingia patakatifu pa
You go there with what? With boldness.
Amen.
watakatifu, tukiwa tunafunza hiyo.
Amen.
You have given boldness. Don't go there by fear. Let check.
Amen.
Umepatiwa ujasiri kuandika hudi.
Amen.
Check, I have given this check by bank.
Amen.
Nimepatiwa hudi hii na banki.
I have right to fill it now.
Nina haki ya kujaza sasa.
I want to withdraw a certain amount.
Nataka kutoa pesa kiasi fulani.
Amen. Amen.
And that bank of Jesus, it will never be a problem.
Amen.
Na benki hiyo ya Yesu Kristo hakuna wakati hata mmoja itaishiwa na pesa.
Amen. Amen.
If it is the healing, healing is there many, many hundred years ago.
Ikiwa ni uponyaji
From the wilderness.
Amen.
umekuwako tangu mwanzoni,
From the wilderness.
Amen.
hata ukule jangwani,
Amen.
Even today.
hata leo uponyaji uko
He never Amen.
haujaisha.
Jesus.
By a new way.
Kwa
By a new and a living way.
njia mpya na iliyo hai, hai
Na njia iliyo which hath consolated for us through the veil, that is to say, his flesh,
ambayo imetolewa kwetu kupitia mwili wake,
and having an high priest
na tukiwa na kuhani mkuu
Amen.
over the house of God.
Amen.
kwa nyumba ya Mungu, mkuu ya Mungu.
Tuna kuhani mkuu katika nyumba Let us draw near with a true heart, in full assurance of faith.
Amen.
Full assurance.
Hebu sasa
Not have assurance.
tukaribie nyumba ya Mungu tukiwa
Tukiwa na imani.
na imani.
Uhakikisho wa imani, full assurance.
Tukiwa na uhakikisho wa imani,
Blessed assurance.
Amen.
imani iliyobarikiwa,
Amen.
Assurance of faith. Having our hearts spring from an evil conscience
hakikisho ya imani,
Amen.
mioyo yetu ikiwa imenyunyiziwa kutokana na fikra ya uovu,
and our body washed with pure water.
Amen.
na miili yetu ikiwa imesafishwa na maji safi,
Let us hold fast the profession of our faith with wavering, for his faith.
Amen.
imani yetu bila kuyumbayumba,
Amen. Faithful.
Let us consider one another, not to provoke unto love and to good work,
kwa sababu yeye ni mwaminifu,
Amen.
not forsaking the assembly of ourselves.
Amen.
bila kupuuza kukutana,
Amen.
Not forsaking the assembly of ourselves together, as manner of some.
bila kupuuza
Amen.
Kukutana
kukutana kwetu kama ilivyo desturi ya watu wengine,
ya watu, but exhorting one another.
Amen.
lakini
Tukionyana moja, and then you want us to come to warn you when you are at home.
kuonyana mmoja na mwingine. Alafu unataka tuje tukuonye ukiwa kwako nyumbani.
Hapana.
Like when?
No.
Kama lini
Here.
Yes.
utakuja hapa, utajileta hapa.
Amen.
Listen again. The Bible says,
Amen.
Biblia inasema
judgment.
Amen.
It start where?
hukumu huanzia
In the house of
In the house of God.
wapi? Hukumu huanzia katika nyumba ya Bwana.
You are not there, you will never be judged.
Yes.
And you run away because you don't want to be judged.
That is true.
Alafu wewe unatoroka kwa sababu hutaki uhukumiwe hapa.
Hutaki kuonywa. That is true.
The preaching of the word,
Amen.
Kuhubiriwa kwa neno
it is the one who have the first priority of casting demons.
Glory.
ndio ina nafasi ya kwanza ya
Glory.
Kufukuza pepo.
kukemea pepo ama kufukuza pepo.
Amen. Amen.
We are not saying get out demon. No, we are preaching. Then the demons start running away.
Hatusemi kutoka ndani yako wewe pepo.
Glory.
Tunahubiri
Amen. Glory. Yes, that is true.
And that's why a demon needs somebody have courage.
Yes.
na pepo hutaka mtu ambaye ana ujasiri wa
Who don't fear.
Amen.
ambaye haogopi.
Amen.
If it is black to say black and white to say white.
Amen.
Ikiwa ni nyeusi iitwe nyeusi, ikiwa ni nyeupe iitwe nyeupe.
Amen.
If you are planning today to give me a white shirt, go back with it.
Amen. Amen.
Ikiwa ulikuwa una
Ati ulikuwa unatumaini kunipatia shati, rudi nayo nyumbani.
patia shati,
Tana naye.
I don't need it.
wewe rudi nayo nyumbani, rudi nayo kwako.
Amen. Amen.
But I will say what is the truth, the truth is truth.
Amen.
Lakini nitasema yaliyo ukweli
It will remain truth and it will remain forever and ever. Hallelujah.
Amen.
na milele na milele tanena hivyo.
Amen. Amen. Thank you, Father.
If you don't want to say hallelujah, I will say myself.
Ikiwa hutaki kusema haleluya, mimi nitajisemea.
Amen.
And hallelujah, let it be so.
Na haleluya ni kusema na iwe hivyo.
Amen. Amen. Thank you, Father. Thank you. Thank you. Amen.
We cannot stay in this condition.
Hatuwezi kukaa katika hali hii.
No.
No, we need God.
Yes.
Tunamtaka Mungu, tunamhitaji Mungu.
Amen. I need it, Father.
We cannot invite the devil who we left there, then he come to be our to fellowship with us. We will continue casting him there out.
Amen.
We want God to come and live with us.
Amen.
Hatuwezi kumruhusu pepo ambaye tulimwacha huko nje aje tena hapa tulipo.
Amen. Tushiriki na yeye.
Tutamkemea akiwa huko.
Amen. Amen. Glory. We need it. Hallelujah.
Yes, we need to see everybody walking straight.
Tunataka kuona kila mtu anatembea akiwa wima
Amen. Amen.
In the early church, there is no weak person.
Ima na neno la Mungu.
katika kanisa, kanisa ambalo hakuna mtu ambaye ni mdhaifu.
Amen.
All of them, they are strong.
Yes.
And then God said, He will restore us back.
Amen.
Wote walikuwa wazima, wote walikuwa wazima, na Mungu ametuambia kwamba ataturudisha
Amen.
And the message of restoration has already been
katika
Give us.
delivered by God.
Amen.
ujumbe kuturudisha umehubiriwa.
Who is wrong? Is God or we?
We
We are the one.
Ni sisi
because we are going to restore. Amen. Amen.
We don't want to be restored.
Yes.
hatutaki kurudishwa,
That is true. Amen. Amen. You are
We don't want. We want to stay the way we start.
Unataka kukaa tu unavyotaka.
It can't.
No.
Hapana.
We need, I need
Haiwezekani.
It can't.
God.
No, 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 no.
Amen.
Hapana.
I need him. I need
God keep his word.
Mungu huweka neno lake.
That is true.
Are you getting it?
Amen.
Unasikia, unashika haya?
God keep his word.
Mungu huliweka neno lake.
He's duty bound to his word.
Yeye huwa amejukumika na neno lake.
His word can never fail.
Amen.
Neno lake haliwezi likashindwa.
And I believe that when a Christian accepts God's word,
Na niamini ya kwamba Mkristiano anapolipokea neno la Mungu
lipokea, and the word is made manifest to him by the Holy Spirit,
na neno limedhihirishwa kwake na Roho Mtakatifu, cha hudi kikiwa kina sahihi pale chini,
and that check is good for every redemptive blessing that Jesus died for.
na kitabu hicho cha hudi ni kizuri cha ukombozi, baraka za ukombozi kwa kila mtu.
Baraka kwa kile chochote Yesu alifia. If you are not afraid to fill it
Ikiwa wewe huogopi kukijaza
out and turn it in.
alafu na uingize,
And I believe that we are planted in Christ,
na ninaamini ya kwamba tumepandwa ya Kristo,
not suck out, but we are planted in Christ.
yaani si kupandikizwa, tumepandwa ndani yake.
I think you get it.
Nafikiria mnashika hivyo,
I think you get it.
Amen.
nafikiria ya kwamba mnaelewa.
And I believe that what the church, the Christians got today
Na ninaamini ya kwamba kile Wakristiano katika kanisa walicho nacho leo
is just to set down by Jesus Christ and his word.
ni kuketi chini na Yesu Kristo na neno lake,
And I believe that he is a fountain of life that a man can be planted in him.
Amen.
na naamini ya kwamba yeye ndiye kisima cha
Mtu yote anaweza pandwa and drink na
mtu yote ambaye anaweza pandwa ndani yake
Amen.
anywe
na anywe
Amen.
and push and drank and push till every divine promise in the Bible will be manifest to him. Amen and amen.
Na kunywe na asukume kila
Amen. Amen.
Ukunywe, ukunywe.
ukunywe na ukunywe mpaka ahadi zote ama baraka zote zilizoandikwa,
Zote zilizoandikwa hapa. Every promise in the book. Every promise in the book.
ahadi zote zilizo katika kitabu,
Everything in God.
yote ambayo yako katika Mungu,
You have right to claim it.
una haki ya kuuliza.
Don't go there as a coward
Usikae hapo kama mwoga,
who fear.
Amen.
Ukiwa na kuogopa, ukiwa na hofu.
Amen.
You see, Satan can do anything to push us out that you cannot hear the truth.
Shetani anaweza kufanya chochote ili atusukume nje, ili tusisikie ukweli,
Ili tusukumwe msije mkasikia.
msije mkasikia neno.
Let me tell you, your help,
Hebu niwaambie, usaidizi wenu ama msaada wenu,
it is only in a gift that God has provided for you.
msaada wenu uko katika kipawa ambacho Mungu amewatolea.
Either you believe it or not.
That is true.
He died for you, and then he sent it gift to you to make you this, to make you perfect.
Aliwafia, alafu anawatumia kipawa cha kufanya wewe uwe mkamilifu,
And God wants you to be like him.
Yes.
na Mungu anataka wewe uwe kama yeye.
And then he provides a way for you to be like him by his gift.
Alafu
And then you ignore or you reject it. You will never be the what God wants you to be. You will never.
anakutengenezea njia ya wewe kufanana naye, na ukikataa njia hiyo sasa hautafanana naye kamwe.
Utafanana na yeye.
He makes things of the world precious than the word of God.
Anafanya mambo ya ulimwengu kuwa ya dhamana kuliko neno la Mungu.
I don't know where you will with those things.
Amen.
Mimi sijui utamalizia wapi na vitu hivyo vyako,
Amen.
But you have one thing that will never end.
Amen.
Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
lakini
If you are not the word, if you are not the word.
ujue ya kwamba yote yataisha, lakini neno la Mungu ndilo litakalodumu.
Yeah.
Amen.
But then if you are not the word, you will perish.
Ikiwa wewe si neno, basi
Yeah.
You will pass away with the world.
Amen.
utaisha pamoja na ulimwengu.
Amen. Amen.
That's why you see the devil fight for the truth.
Yes.
Ndipo unaona Ibilisi anapigana na kweli, anapingana na kweli.
Sana, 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 sana. Amen.
Ũgacoka ũgetua wa kĩroho.
And then you make yourself so spiritual.
No way. Hakuna.
Na nginya ndũĩ thogithi ũrĩo na ya ũmotho.
And even you don't know which socks belongs to the right or the left.
Amen. Amen. Kũringana na kiugo kĩa Ngai. That is
What is wrong with you?
Nini
You can see somebody he's a spiritual.
kibaya na nyinyi?
Instead of him wear socks to the foot, he take the gloves.
Unaona ati mtu anajifanya wa kiroho sana hivi kwamba ati baadaye avalie socks anaenda anachukua gloves za mkono.
Socks to the hand, gloves to the
Anavalia socks mikononi, nazo gloves za mikono anavalia miguuni.
Is a madman.
Nĩ ndũkuona mũndũ ũcio nĩ mũthũku handũ.
Yeah.
Don't you see that person has mental problem?
That is true.
Instead of to come with the Bible in the church, you come with a textbook. What is wrong with you?
Badala ya kuja na Biblia kanisani ama kwa mkutano, unakuja na kitabu tu cha kusoma.
Amen. That is true.
Ati me if you will meet tomorrow. Ngũtigĩra hau tũgacemania rũciũ.
Amen.
Wache tutaonana kesho.
Amen. Amen. That is true. Amen.
Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ, na no ngũmwĩkĩra thĩinĩ haha.
The Kikuyu say
Mũciĩ wa mũnegeni ũkĩũra rĩ, wa mũkiri worire tene.
the house of him that speaks, if it gets lost, the one of the that don't even speak,
The one who don't even talk, it has get lost for many years ago.
it got lost long time ago. Ilipotea zamani sana,
Amen. That is true.
Listen, because God keep his word.
kwa sababu Mungu huliweka neno lake.
Nguweka neno. May God help every one of us.
Hebu Mungu asaidie kila mmoja wetu.
We must believe it.
Amen.
Have faith in God.
Lazima tuamini, tuwe na imani na Mungu.
Then if we cannot have faith in God, then we'll have faith with who?
Ikiwa hatutakuwa na imani na Mungu, tutakuwa na imani na nani?
Amen.
And that's the only hope.
Yeah.
Na huo ndio tu msaada wetu.
Msaada wetu.
And you see the world that we see now, the world in the condition it is.
Na unaona sasa hali iliyoko katika ulimwengu.
Amen. That is true.
Eh?
That is true.
Everything now it is coming to pass, coming to pass, coming to pass.
Kila kitu kinafika mwisho.
Kinatimia. Everything now it is on the spot, spot, spot.
Yeah.
Kila kitu.
Amen. That is true. It is true.
We have agreed men to men to marry men, men.
Wamekubali wanaume wawe wanaume wale wengine.
And that's what make God to anger, to destroy Sodom and Gomorrah.
Na hilo ndilo lilimfanya Mungu akasirike mpaka akaangamiza Sodoma.
Yeah.
And then you think God have changed.
Alafu nafikiria ya kwamba Mungu amebadilika.
You are looking what? After this you are looking what?
Baada ya hiyo unaangalia nini?
And they have already, they cannot even recognize the sign of the time.
Unangoja nini? Na hata hawezi kutambua ishara ya wakati.
Yeah. And we are very privileged people.
Na sisi ni watu ambao
Amen. Amen. Amen.
wana nafasi nzuri sana.
God has allowed us to recognize the sign of the time.
The time.
Mungu ametufanya tujue
Amen. Amen.
Ishara ya, and the sign of the time is a prophet.
ishara ya wakati.
Amen.
Na ishara ya wakati ni nabii.
Amen.
They don't recognize him. But you, by grace of God, you have recognized.
Hawamtambui.
You know how you can behave.
Lakini kwa neema ya Mungu tunatambua vile ambavyo unaweza kujiendesha.
Yes.
Huh?
Amen.
Huh?
Amen.
Even if you don't be careful with the word of God, ona inyuĩ mũrĩũka kũhikania atumia na atumia na arũme na arũme inyuĩ.
If you are not very careful in the word of God, you will come to marry one another, woman to woman and a man to a man.
Ndamwĩra ũguo. Ndikũgũrũka ndĩ mũgũrũku. I am not mad.
And I am not mad. Si mimi si wazimu nikisema hivyo.
That is true.
You cannot able unless you have God.
Amen.
Hawezi kustahimili usipokuwa uwe na Mungu.
It is a spirit God has already let it now.
Yeah.
Yaani ni roho wa Mungu ameuachilia.
Yes. That is true.
Ameuachilia.
The Spirit of God has let those now demon to work.
To work.
Mungu ameachilia mapepo hayo sasa yafanye kazi.
That is true.
And you know a human being cannot live neutral.
Ah.
Na unajua mwanadamu hawezi kukaa katikati.
No.
He must be possessed.
Amen.
Lazima apagawe.
Either you are not possessed by God, you will be possessed by the devil.
Lazima apagawe. Usipopagawa na Mungu utapagaliwa na pepo.
That is true. Amen.
It is better a cow cannot be possessed by the devil.
Ni heri kwa sababu ng'ombe hawezi
Yeah. Hawezi.
Kupagawa na
kupagaliwa na pepo.
That is true.
he know about only grass, only that.
Amen.
Yeye anajua, ng'ombe anajua tu juu ya
But
That is true.
nyasi, kuhusu nyasi peke yake.
Amen. Amen. Amen.
may God help us.
Amen. Amen.
Mungu na atusaidie.
We are living in Laodicea age.
Tunaishi wakati wa Laodikia.
Better you be hot or
Cold.
Ni afadhali uwe moto hapa
Amen.
and he will be like that.
baridi, na ikiwa utakuwa tu vuguvugu hivi,
He spew out of his mouth.
Amen.
atakutema kutoka katika kinywa
Amen.
What do you want now?
chake. Nini unataka sasa?
I need him. I need him.
Either be hot, he know how he can cool you.
Amen. Amen.
Afadhali uwe moto ili ajue
Amen.
ajue atakuposha namna gani,
Amen. Amen.
If you are cold, you know how to make you hot.
Amen.
na ama uwe baridi ajue atakufanyaje moto.
Amen. Amen.
But lukewarm,
Ah ah.
Lakini kuwa vuguvugu katikati,
Ah ah. Ah ah.
Christian and not Christian.
ati ni Mkristiano na hapa huyu ni tena ni ulimwengu.
Today he is in the world. Today he is not in the world. He's like that.
Leo aka ulimwenguni, kesho kanisani, ai.
Eh?
Ah ah.
Ai.
Ah ah.
In the world is a believer there in the world.
Ati akiwa huko ulimwenguni ni mwaminio.
Ah ah.
Ati anetagwo sister nĩ
Ati akiwa hapa ulimwenguni ati anaitwa dada na ulimwengu.
kumari.
Tangu lini?
Haiwezekani.
What is wrong with you?
Ni nini kibaya na wewe?
Amen.
Ona matiũĩ kana wĩ mwĩtĩkia. Hawajui, even they don't know you are a believer.
Hawajui kana kwamba wewe ni mwaminio.
They don't.
That is true.
Hawajui.
That is true, Lord help. Amen. It is true.
Eh?
It
Hawajui.
What are you saying about it?
is true.
Na sasa unasemaje juu ya hiyo?
Amen.
Eh?
I need to go.
You must stand.
Amen.
Lazima uwe na msimamo.
You must establish yourself. You are who?
Amen.
Lazima wewe ujitambulishe wewe ni nani
Amen. Amen.
In the midst of unbeliever.
miongoni mwa wasioamini.
Amen.
Eh?
Amen.
You are not to trust them. You are God said, trust me. Only him.
Amen.
Wewe huwategemei. Mungu anasema mtegemee.
To be cursed the man who trusts a man.
Na kulaaniwa ni yule mtu ambaye anategemea mwenzake.
God have never changed. Who separated Abraham?
Mungu hajawahi kubadilika, aliyemtenganisha Ibrahimu na watu wao.
Amen.
The same God said, I didn't come to bring peace.
Mungu ananena kusema ya kwamba mimi sikuja kuleta amani.
Niĩ ona rĩu ingĩona ndũrarũgama na kiugo we.
Amen.
Gũkuonia mũgongo rũcinĩ.
If I see you that you are not standing by the word,
I show you back.
Amen. Amen.
Tũrakĩrana nawe tũtiĩ tũrathi kũ.
Amen.
where are we going together with you?
Amen.
Ndũrũgame ta Caleb. Stand like Caleb.
Amen.
Wewe simama kama Kalebu.
In between of politician, politics, 10 people, they say we cannot go.
Aha.
Caleb stand, we will go.
Amen.
Miongoni wa wanasiasa 10, Kalebu akasimama peke yake na kusema tunaweza.
Not drunkard.
Si walevi.
See what he was saying to those pretend bread, borderline. He said, we will go.
Alikuwa anawaambia hawa waliokuwa wanajifanya waaminio.
Leave these people. We must go.
Kwa hivyo
He said with what the word of God said.
lazima twende kulingana na neno la Mungu ambavyo limesema.
Amen. Amen.
And every believer must stand with the word of God, what it say.
Na
Because that's the only way to have faith in God.
God.
kila mwaminio lazima asimame na neno la
Amen.
Amen.
Mungu, kwa sababu hilo tu ndilo linakupa imani na Mungu.
Amen. Amen.
Let us stand up.
Amen. Amen.
Simameni.
Thank you, Father.
I am still afraid.
Amen. Amen.
Ningali rafiki yenu.
Amen. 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 Amen.
This is a war.
Amen.
Hii ni vita.
Amen.
We must war and take it war.
Hii ni vita na lazima tupigane.
Amen. Amen.
And you have to fight this war.
Our war is we fought with this one.
Amen.
We fought with this one.
Glory.
In our war, we fight with the Bible, with the word of God.
Is how we fight our battle. Glory.
It cuts the devil.
Amen.
Inakata ibilisi.
And it brings grace of God in the church.
Na inaleta baraka za Mungu kanisani.
It casts the devil out and then blessing comes in.
Amen.
Mnafukuza shetani nje na kuleta baraka za Mungu ndani.
Amen.
Eh?
Amen.
You listen the message called why?
Umesikiliza ujumbe huu unaoitwa kwa nini?
Amen.
How many reasons?
Amen.
Na wangapi wamesikiliza?
You will be asked why.
Utaulizwa kwa nini?
Why you are in that condition?
Kwa nini uko katika hali hiyo?
Why not church in fire? Why?
Kwa nini kanisa haliko na moto?
You lack what? Nimekosa nini?
Unapungukiwa na nini?
And God have provided everything.
Na Mungu ametoa vyote.
Amen.
Even preacher, God will ask him why.
Yeah.
Hata mhubiri Mungu atamuuliza kwa nini?
Because everything I have provided.
Kwa sababu nimetoa Nimetoa vitu vyote.
Nimeleta kila kitu.
Amen. Amen.
The food is in the store.
Amen.
Chakula kiko ghalani.
Then why not my daughter recovered? Kwa nini binti yangu?
Kwa nini binti yangu hajakuwa nafuu ama hajapata nafuu?
Kwa nini hajapona?
Amen.
And the food is there.
Na chakula kiko.
Amen.
Cha kufanya apone.
Chakula cha kufanya apone kiko. Kwa nini haponi?
Amen. That is true. Amen.
Let us pray.
Tuombeni.
He is the Lord. He is the Lord. He is the Lord. He is risen from the dead. He is the Lord. Heaven shall heaven Jesus Christ is Lord. Lord is so good. Lord is so good. Lord is so good, so good to me. Our Heavenly Father, When we stand here,
Amen. Amen.
we cannot even raise our hands.
Yes, Lord.
We look down.
Amen.
Thank you.
Because we are ashamed.
Amen.
Because God, we have failed you.
Wash me, Lord.
Because God, we are not the way you want us to be.
You are Amen.
Yes, Lord Jesus.
As you say, Father, you don't call a Christian half Christian.
Amen.
You call a full Christian.
Amen.
But we, God, we mix our life and the world. That's why we are in that condition. Jehovah God, because you are the same yesterday, today, and forever, we are very ashamed.
Amen. Yes.
When we see, Lord, we are not the way we want us to be. Sometimes our clothes is spotted.
Yes,
Yes.
Because we have made it to be spotted with the things of the world.
Yes, Lord Jesus.
We cannot even stand with the promise of God, which the promise is forever and ever.
Yes, Lord Jesus.
As we hear, Father, God, a born-again Christian, you have already been given a checkbook, which is already in the bottom, it is signed in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
You are the one who has given that privilege that we can knock that door by your name.
Yes, Lord Jesus.
We can ask anything in your name.
Amen.
Salvation in your name.
Yes, Lord Jesus.
Healing in your name.
Amen.
To be filled with your name. Because every divine promises, it is already freely given by God.
Yes.
Amen.
It don't benefit you.
Yes.
You are the giver.
Amen.
And you are giving those people, they don't have it.
Yes, Lord Jesus.
Amen.
God, and you have shown us a way how we can approach you And how we can receive it, Lord.
Amen.
But Father, because of our unbelief,
Yes.
we don't know how we can come before you. Sometimes we are sinner because we are unbeliever.
Yes. Oh, yes, Lord Jesus.
Because of unbelief, that's why we cannot even manage to fill the check.
Yes. Oh, Lord Jesus.
Because of our unbelief.
Lord.
When the check is there, waiting who can take it and fill it, and he can claim everything in your store, which you offered for ourselves.
Yes. Yes. Yes, Lord Jesus.
I pray, Father, let this thing go way deep to every heart of the believer, that they may know who they are,
Lord Jesus. Yes. Amen.
Amen.
that they may not be coward anymore.
Amen.
They can stand and claim everything that you have given them,
Amen. Yes, Father.
Amen.
because they have faith in God and they know they believe who.
Amen.
Help us, Father, that we may not see giants.
Yes.
Let us see what you have promised us, Lord.
Yes.
Because God has promised, it has already come to pass.
Hallelujah.
Amen.
You are the one said to Joshua, as I was with Moses, I will be with you.
Yes. Amen.
And you said to Joshua, I am the one commanded you that be very courageous and be strong.
Amen. Yes.
And you say, don't fear, because I am the one has commanded you.
Oh,
And you say, take this book of my servant Moses and meditate day and night.
Thank you, Lord Jesus.
By this book you will succeed.
Amen.
Amen.
Oh God, this book, it is for generation and generation.
Yes. Yes. Thank you.
Even when you are here on earth, you say, if you could believe Moses, you could believe me.
Yes. Yes. Amen.
Because when Moses was writing, he was writing about me.
Yes. Amen.
And because Jesus, you are the same yesterday, today, and forever.
Yes.
Amen.
You have come in our days and you show us all things that have ever happened.
Yes.
It is continue happening.
Yes, Lord Jesus.
Oh God, even the other diseases,
Amen.
which was so to the people they could hear and tremble.
Amen.
Yes.
You come and say, even cancer to never stand on your prayer.
Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Now do you say, God,
Amen.
Hallelujah.
any prayer by faith, nothing can stand in prayer of faith.
Yes. Amen. Thank you, Lord Jesus.
Because you say, even if you can say this mountain be plucked out of here and be thrown to the sea, and don't doubt in your heart, it will come to pass.
Yes. Yes. Amen. Thank you.
Many times, Father, we come and ask.
Yes, Lord. Oh God.
But before we start there, that is sin that is in our heart.
Yeah, Lord. Oh, Lord Jesus.
It come and start there, and then we doubt from our heart.
Yes. My Lord.
We see things that it is impossible when it is possible.
Yeah, Lord Jesus. Yes.
Help us, Father,
Help me, Lord.
to stand with the truth, which it will never fail,
Yes.
Yes, Father.
and to know who we are.
Amen.
And you don't have another people.
Amen.
Yes.
We are the one.
Amen.
You have revealed your truth to us.
Yes, Lord Jesus.
Not only that, you have called us with a high calling.
Amen. Yes.
You have made us the partaker of the heavenly call.
Amen.
God, how can we again fear? How can we doubt?
Thank you, Lord Jesus.
And we can see how you have done to every one of us.
Oh, Lord Jesus.
We are not in the same mess.
Yes.
You have lifted up somewhere.
Thank you, Lord Jesus.
We know what is going on right now. And we know, Father, there is no other believer in the world.
Lord Jesus.
We are only the one.
Oh, yes.
I pray for every one of us who don't even understand himself.
Amen. Yes, Lord.
Sometimes it's a lukewarm.
Yes.
God may help.
Amen.
Help us, Lord.
Let everyone to start with every divine healing that is like written in this book.
Yes. Amen.
Because God, you have never failed.
Amen.
When you speak to Abraham, you say to Abraham, You knowing and surety your seed shall go to another land which is not theirs.
Yes. Yes, Lord. Amen.
But after 400 years, I will bring them back here
Amen.
Amen.
with a greater substance.
Amen.
Jehovah God, when that promise draw near,
Amen.
Yes.
you come down.
Amen.
Amen.
And you speak to your servant, I have heard cry of my people who are in Egypt,
Yes.
Thank you, Father.
Amen.
and I have come down to deliver them.
Yes, Lord.
You didn't go back heaven.
Mm.
Said to Moses, and I sent you, and I am with you, and I will teach you how to speak.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Amen.
Don't fear, because I am with you.
Amen.
Thank
Amen.
Now, many times we read that like a history.
you. Yes.
Jesus, you say to the church, I am with you to the end of the age.
Amen. Amen.
Amen.
You have never left church,
Thank you, Lord Jesus.
Thank you.
because that church without it can't make anything.
Amen.
And God, you want to make us part of that church.
Amen.
Amen.
Why don't we, God, lay aside every weight and that sin that besters us easily, that we may manage to run our life that set before us with patience.
Yes, Lord Jesus. Mm. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you.
Amen.
Amen.
Help every one of us.
Amen.
Mm.
Me as a man, I can speak.
Yes. Yes.
But you, the Holy Ghost, you are more than a man.
Yes, Lord. Yes.
Amen.
You can put this word in a way every one of us, from the greatest to the smallest, they can understand it, Lord.
Amen. Jesus. Amen.
And they can see their mistake and error and their sin, and they can come to you repenting with tear.
Yes.
And God, because you are merciful, they can start receiving the heavenly blessing.
Mm. Yes. Thank you.
Because God, you are there. Help us, Father.
Amen.
When we go back, be with us.
Lord Jesus.
Help us to monitor this thing when we are sitting down, and to consider and to check our life, if we are still in faith or we are rejected.
Yes, Lord Jesus. Amen. Lord Jesus.
I pray, Father, help every believer to stand, to know he's called for this battle, to battle,
Jesus. Mm. Amen.
Amen.
to push the devil.
Yes.
As you said to Joshua, every step of your sword shall trod, you are given.
Yes. Amen. Thank you.
So it is Joshua and the rest of the church to hold the sword and to make sure they push the devil.
Amen. Yes. Amen.
They may trod that place, and they know this belongs to me.
Yes. Mm. Amen.
And every promise is belong to every believer. It is to cast away all unbelief and to say, God, help me.
Yes. Amen.
And God, we know you are willing to help.
Amen.
Lord God, let every brother, sister to believe that every promise belongs to him.
Thank you. Yes, Lord Jesus. Yes. Amen.
That's why you call him to give.
Yes, Lord.
Because we have never seen anybody you have called them you fail.
Mm. Yes.
It is we fail you, God.
Amen.
Help us, Father, our failure.
Yes. Yes.
God, you cannot let us we to be in this condition.
Yes.
You want to lift the church up and higher, more than where it is.
Amen.
Oh God, if the eagle you give the eagle the wing, that wing, he depend on that wing from the danger.
Mm. Yes, Lord Jesus.
It is only eagle to spread the wings and fly away from the danger.
Amen. Yes, Lord Jesus.
And the eagle come above all danger.
Yes.
How much we, God, we can spread the wings of faith from the danger, we can fly far away and everything be under us.
Yes. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.
Oh God, how shame we are of us when you have given us all.
Thank you. Yes, Lord Jesus.
We cannot say we don't have everything.
Yes. Mm.
We have messenger, we have the Holy Ghost, we have the preacher, we have everything, Lord.
Yes, Lord Jesus.
Amen.
Why don't we help us to believe?
Yes, Lord.
Why we don't believe the way you have spoken to us?
Help.
Why don't we have faith with you?
Lord Jesus.
You are not a man.
Amen.
You don't say we have faith in so and so.
Amen.
No, you say have faith in me, because you are the only one.
Mm.
You can help every one of us. We pray and believe in God.
Mm.
Dear Lord.
We repent our sin.
Yes.
We repent our carelessness.
Amen.
We repent our disobedience.
Yes.
We repent our unbelief, God.
Yes, Lord.
Because that is the greatest sin. Make us that we cannot be the same.
Yes, Lord Jesus.
We cannot be what you want us to be.
Amen.
We cannot blame you. We are the one to be blamed.
Amen.
Because we have everything.
Yes.
But we don't take things serious at the way it is.
Mm.
And you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
We have a crown of witness. We can see Shadrach and Abednego, who under the weak, weak, weak sacrifice, but they believe you.
Yes. Mm.
They didn't care about what king said.
Yes.
And they stand with that word.
Amen.
They cannot bow to the image.
Yes.
What about we, who have the perfect sacrifice, not for bull, goat, or a sheep?
Mm. Mm. Yes. Yes.
It is the blood of God himself, which was shed in Calvary, that have more power than anything else.
Amen. Amen. Yes. Yes, Lord Jesus.
God may help us.
Amen.
Help us to trust in you and to believe in you and to look upon you, God.
Yes. Yes, Lord Jesus.
And God, by that, will lift us more higher than where we are.
Yes.
Because we want to be in that higher ground.
Mm.
God, where there is nothing, anything can pull us any more down.
Yes.
We want to be in the heavenly places with Christ Jesus.
Amen. Thank you, Lord.
We pray and believing, Lord, you are the same yesterday, today, and forever.
Yes, Lord Jesus.
Father God, I pray for every
Yes.
who can feel it, he's a sinner because of unbelief.
Yes.
Not drinking, not committing adultery.
Yes.
Unbelief. You are rebuking us for unbelief, which is a greater sin.
Oh, yes, Lord Jesus. Yes.
God, help everyone who can say, have mercy upon me.
Oh, help us, Jesus. Have mercy upon
Who can say from the depth of his heart, have mercy on me.
Yes. Have mercy upon
Even me, I say, have mercy upon me.
Oh, Lord.
I say, Father, have mercy upon them.
Yes.
Because you are God.
Amen.
We don't want to see the way we are. We want to see.
Yes.
We want to see you, God, operating in our midst.
Yes, Lord Jesus.
We want to see wonders and signs out in our midst.
Oh, yes, Lord Jesus. Thank you. Yes.
We don't want to be in this condition.
Mm.
We want to be on fire.
Amen.
We want to see the Holy Spirit flowing in our midst, filling hunger hearts, raising people who are weak, because the Holy Ghost is willingly.
Amen. Yes. Mm. Amen.
The Holy Ghost, I know, Father, it is in our midst, spreading the wings, flying here and there, like a dove looking for somebody who is ready.
Amen. Yes.
He can rest in that soul.
Amen.
Hear that prayer, Father.
Yes, Lord Jesus.
And we pray and believe in Lord, you have heard our prayer.
Yes.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen. Thank you, Lord Jesus.
Mighty God, you are the same yesterday, today, and forever. My brother is here. You know more than me. But God, what make her to be here way deep in heart, grant it him, Lord, in the name of Jesus Christ.
Amen.